Kijana Uhuru Kenyatta, mtetezi wanyonge. Ni aibu sana wakati mimi kama kijana barubaru naweza sema ya kwamba naweza chagua mtu kwa sababu ya salamu. Ni aibu. Ni aibu. Iwapo kuna wangekuwa wanalipa karo ya shule, hawangekuwa na behave vile wana behave. Lakini wasamee kwa sababu hawana gharama ya karo ya shule.
Kenya imeharibika.
Ndugu zangu wa Kenya, kuna mada tuleta hapa, mada ya sport. Na hii inagusa Mluya na Mjaluo na Mkisii. Na mnakwepa. Mnaongea tu vitu zenye haina faida. Football Kenya inadhalilishwa kwa sababu kuna watu wana sabotage Mluya, Mjaluo, Mkisii, Mpwani. Tulia, tulia ndugu yangu, tulia, wacha mambo ya bodaboda. Kuna watu
Na leo
wana sabotage mambo ya football kwa sababu gani? Hawataki Mjaluo na Mluya kuinuka na Mkisii kwa ajili ya mambo ya football. Umejiuliza kwa nini athletic riadha inanawiri Kenya? Na ikifika wakati huu wanalakiwa, wanapelekwa Ikulu, wanapewa mashamba, wanapewa kila kitu. Why football? Umejiuliza? Why? Kwa sababu kuna watu wanataka kudhalilisha Mluya na Mjaluo. Hawafai kuinuka. Wanafaa tu kukaa hapo chini. Sisi tukuwe tu watumwa, tukuwe tu wajinga.
Ero, kawuono mjukuru ya kirani.
Ndugu zangu, lazima tuinuke kama jamii, kwa sababu hatuwezi ruhusu mambo ya football kudhalilishwa, mambo ya mchezo ya miguu, mpira ya kandanda, mambo ya basketball, volleyball, mambo ya rugby.
Tabiro.
Ndugu zangu, Kenya ilikuwa inatambulika na masuala ya riadha, rugby, football during Moi regime. But tangu Moi aende, tumekuwa na Kibaki, tumekuwa na Uhuru Kenyatta, tumekuwa na Ruto. Nataka niujiulize kitu moja. Watu wanaisifu William Ruto ametoa pesa, amepeana kwa wachezaji. Tafadhali nywele sauce. Tafadhali. Tafadhali. Tafadhali mwachane na Dennis. Tafadhali. Mjiulize kitu kimoja.
Bana kani wuoyo. Aifuata ng'ato bwana.
Nataka mjiulize kitu kimoja.
Donga bauchie.
Hebu mjiulize masuala ya mchezo ya football. Kama Gor Mahia,
Ma wan wadhi inego waka.
FC Leopard. Hebu linganisha FC Leopard. Uweke FC Leopard na kiwango ya Azam Tanzania.
Wawuok kuom jarito ni.
Then ujiulize tena, uchukue FC Gor Mahia Kogalo, uweke na Simba Sport Club, uangalie dalili yao na ile miaka Gor Mahia alikuwa anasimika barani East Africa.
Mayienga.
Hebu angalia ndugu zangu sasa hivi. Hebu angalia siku za Omosi tafadhali.
Akore
Omosi.
anamwambia hivi.
Omosi.
Simwambii kitu mbaya.
Omosi. Ongea na yeye kama ikubali kuingia kwa serikali uingize kwa serikali.
Angise ya. Angise ya, angise ya. Orwakna bwana serikali yile serikali.
Omosi, Omosi tafadhali.
Bwana ne.
Omosi kwa serious.
Omosa anataka watu waingie serikali.
Nataka kusema hivi. Hii mambo ambayo tunataka kuzungumzia ni jambo kama hii. Kwa sababu wakati huo ukiangalia Afrika Mashariki ilikuwa ni Kogalo ndio ilikuwa nawika during Moi. But why Gor Mahia haonekani kwa hii katika kwenye limelight mambo ya football? Mbona haionekani? Mbona? But during the late rais wa pili Moi, Gor Mahia alikuwa anavuma.
Hakuna.
Akabeba Mandela Cup. Ndugu yangu, haukuwa unajua Mandela Cup kweli wewe?
Mos mos kachwa nyusi pa.
Ajui nani, ajui nani.
Unajua Mandela Cup?
Mos ya. Makwe ngono ni.
Unajua sawa.
Jatelo mos.
Ndugu zangu, lazima tukue serious na maisha yetu kama vijana.
Ira kudwaga maruto.
Almost 1 hour hakuna mahali Ruto anaweza peleka Wajaluo na Waluya.
Iko. Iko.
So tulia tu utatuambia.
Nitie bwana.
Tulia.
Ngana kudwara ka Raila.
Tulia. So Ruto ni Raila Odinga. Ruto ni Raila. William Ruto ni Raila Odinga.
Donga sa kwa ing'ono.
Ndugu zangu,
Anataka kutoka kwa
mambo ya mchezo ya miguu football. Why riadha inanawiri?
Wanapewa laki mingi, pesa inawekwa hapo, but football wanakanyaga kwa sababu ni Mjaluo ako ndani, Mluya ako ndani, Mkisii ako ndani, Mpwani ako ndani. Inakanyagiwa.
Kwa nini?
My friend, ukiangalia kama hizi kampuni zote ambayo ina support Gor Mahia, ina sponsor FC Leopard, inawekwa tag ili wasisupport nini hizi nini?
Mjukuu, niko na swali.
Ah, wewe hapa kuna swali wewe.
Wacha niulize.
Bwana okeonga no singoto.
Wacha nauliza tu swali, ni nini?
Wacha tu aulize tu, wacha tu aulize.
Kwa nini mnanivamia hivi?
Wacha ulize swali.
Ah, wacha ulize kesho basi.
Uliza, uliza, uliza.
Leo tuko busy.
Hii ni swali tu kidogo.
Uliza kesho. Kesho.
Mjukuu ana complain maneno ya football. Baba yenyu
Wewe.
Baba yenyu amekuanga kwa hii serikali ya Mwai Kibaki, ya Uhuru Kenyatta, saa hii ni ya William Kipchirchir Ruto.
De mujuko chiko ite nikech iwuok kuom Raila chiko ite doling.
Kwa nini?
Berne marach. Berne mabor.
Kwa nini baba yenyu?
Kendo kuma ng'ano med wuoyo berne.
Wacha niongee.
Mujuke mana wuo yawa.
Wewe wacha. Kwa nini baba yenyu asaidii hizi matimu au Waluya wanacheza mpira Wajaluo na Wapwani na baba yenyu anatucollecting kura huko?
Berne. Ne kaka ng'iye. Gino bere mujuki mipenjo mujuki no berne marach.
Kwa nini asaidii football?
Ndugu zangu vijana, kama tunakuwa na vijana kama hawa, hakuna mahali Kenya inaenda.
Mwenye amefura kama kupe.
Ni wapi Raila Odinga amekula kiapo kama rais wa Jamhuri wa Kenya?
Hakuna.
Hakuna.
Na ni bajeti gani Raila Odinga ako nayo ambayo anasaidia naye klabu ya Kenya?
Mano moro.
Kama EF, ngoja,
Alikula tu ya sifa president.
Na ako na finance.
EFC, ngoja. FC Leopard, kama kuna mtu anatoanga harambee pesa mingi ni Mheshimiwa Raila Odinga.
Agoma ng'ang'a.
Si anasaidia FC ama saidia FC?
Hata gari ya Savana FC ni Raila amenunua.
Agoma kudi kibudi. Ah.
Si ndio?
Na wakisema tupige.
Ngoja.
Mano karo kone wadhom gari okalo.
Kwani gari ya Savana nani amenunua?
Ndugu zangu, nywele zote wacha propaganda.
Mano ka chwo bwana.
Hizo ni propaganda. Hizo ni propaganda mosi. Hizo ni propaganda.
Ati Raila alinunua basi.
Lazima tusemezane kweli.
Basi ya Savana FC.
Mvua itanyesha.
Tafadhali.
Kwani mvua inyesangi? Raila
Tafadhali.
Wewe, siwache huyu jamaa malize bwana, atoke
akinunua basi ndio mvua itanyesha.
So mnataka tuendelee tu hivi na
bwana. Wacha amalize aende bwana.
Kara wawuoka.
Twende next.
nataka kusema hivi.
Huyu alikutangulia.
Mambo ya football, mambo ya football. Kama kuna mtu ambaye anaweza pewa kongole na heko na heshima ya hali wa juu ni Mheshimiwa Ababu Namwamba. Na nitakwambia sababu namna Ababu Namwamba anafaa kuheshimika na sababu zangu.
Huyo ni mtoto wetu.
Mtoto wetu.
Tulia bwana, wache kumbafu baba.
Wewe Masai mtenge.
Masaa wache jinga.
Masai
Si uende ulize mahali Kiptum hako. Hapa kuna Kiptum.
Huyu Masai hajatoboa masikio. Unajua mkiongea hivi huyu jamaa atamaliza haraka.
Nasema hivi.
Wacheni tu mjukuu atamaliza.
Wacha tuzungumze, sina shida. Nataka kusema hivi. Ababu Namwamba ndio mwanasiasa na ndio waziri wa kwanza kwa sport ya Kenya kukuja na Sport Act ya kwamba tunataka club license. Ababu Namwamba. Ababu Namwamba ndiye amekuja na kitu ambayo talanta, anaitwa Talanta Hela.
Talanta.
Mheshimiwa Ababu Namwamba. Na kwa sababu Ababu Namwamba anatoka maeneo ya magharibi ya Kenya, mahali kuna mchezo ya football na rugby na kadhalika, alijua kwamba nikileta haya nitasaidia Nyanza na Western nikiinua na pwani la nchi, kwa sababu wanacheza mpira ya miguu na imesahaulika. Mheshimiwa Ababu Namwamba. Na kwa sababu wale watu wa chuki ambao wengine wanasema tutamapa, wakamtimua Ababu Namwamba. Wakati walijisanya wakasema Ababu Namwamba sijui anadhulumu, sijui wanariadha, kwa sababu Ababu Namwamba alichukua pesa kwa doketi yake akaweka wakapampa kwa football. Wakaona kwamba Wajaluo na Mluo anaenda kuinuka, wakaanza kupiga Ababu Namwamba vita. Na hizo vitu nafaa kuzungumzia hapa.
Kabisa. Piga makofi bwana.
So ukiwa hapa kuwa kwa sababu, kwa nini mimi nazungumza? Sizungumzi kwa sababu nazungumza tu. Mimi si mwana kandanda. But Ababu Namwamba ndiye alileta hii, hata hii mambo ya Chana ambayo mnasema wachezaji juzi walipewa milioni 1. Kama sio Ababu Namwamba aliwenga msingi, haingekuwa. Hiyo ni project ya Mheshimiwa Ababu Namwamba.
Wewe.
Mtoto wetu.
Mtoto wetu.
Kwa sababu Ababu Namwamba ana understand mambo ya football Kenya na ana understand mambo ya rugby. Tunawekewa watu kama Senema hapa Kenya, kama Mvurya.
Mvurya anafanya project ya watu fulani kutoka Rift Valley. I will not fear to say. Ndio maana unaona riadha inapewa pesa mingi. Football wananyamaza. My friend, then unapata two term. We cannot vote William Ruto 2027.
Kabisa, one time.
Yes. One time.
One time.
Sisi wajinga.
One time.
Tunataka football Kenya, football ya miguu, mchezo ya miguu ipewe bilioni 1.
Niko one time.
My friend, si ati club moja ati ikishinda anapewa 4 million.
Kabisa.
What is 4 million? What is 1 4 million?
Money.
Kwa sababu 4 million budget ya club haiwezi tosha. Tunataka jinsi wana support mambo ya riadha na pesa zao na nguvu zao, the same same wa support masuala ya michezo ya miguu, wapewe masuala ya kandanda pesa, waje kutudanganya. CHAN saa hii wanatafuta AFCON, mtu anajenga hoteli Ngong Forest, then wewe unadanganywa hapa ati itakuwa anasaidia Mkenya. Si Mkenya, ni buroka ya wanasiasa. It is high time Muluya, Mjaluo, Mkisii na Mpwani tuulize pesa ya football kwa nini haipatikani na pesa ya riadha inapatikana. My friend, lazima tuheshimu mheshimiwa wale viongozi ambao wanasaidia wa Kenya. Mambo ya football, kama kuna mtu amenyorosha, Ababu na Mwamba, mtu asikudanganye. Mvurya amejua nini? Murkomen anajua nini?
Hakuna.
Ule alikuwa anaitwa sijui Fatuma, sijui alikuwa nani, ule alikuwa ya Uhuru Kenyatta. Wale girlfriend walikuwa wanajua nini?
Na hata Duale anajua.
My friend, nikimalizia, angalia afya saa hii. Angalia Duale, Duale amesomea nini? Biashara.
Hakuna.
Ni nini atafanya kwa health?
Nilisema hapa.
Ndugu zangu, it is high time Muluya na Mjaluo, fungua macho. Namaliza nikiambia vijana wa Luo Nyanza, tutafute Daktari Raymond Omolo, kwa sababu Omolo ana empower vijana.
Kabisa.
Omolo ana empower wamama. Omolo sio mwanasiasa ambaye ni cartel.
Yes.
Tumechoka kupelekwa maandamano na kuuliwa. It is high time tufuate vijana barubaru kama Omolo.
Kabisa. Hapo Raymond TS.
Tunataka Raymond kwa sababu agenda Raymond ni moja, kuempower watu.
Tunataka kuja.
Raphael Tuju alisaidia watu na akasema ni msaliti. Alisaidia mama ya nani? It is high time tuite network yetu juu. Vijana, fuatie vijana ambao wanasaidia. Asante sana, Mungu awabariki.
Kijana ibia kijana mwenzako.
Wewe.
Wewe.